Ahmed Ally anasema kwamba ndoto ya afisa habari wa timu zote ni kuwa kama yeye. Unakubaliana naye ama unampinga na ni kwa nini?
Rudia swali.
Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, meneja habari huyo na mawasiliano, anasema kwamba ndoto ya afisa habari wa timu zote za ligi kuu hapa ni kuwa kama yeye. Unakubaliana naye ama unampinga?
Sitaki kwanza kuamini kama amesema. Kwa hiyo
Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukipita pale utaangalia, ametinga suti matata sana, katulia, akaposti hicho kitu akaandika, na hiyo ndo caption yake.
yani kwamba yani kifupi ni kwamba yani yeye ndo role model, yani kifupi, si ndio?
Wa wasemaji wote hapa Tanzania.
Kuna wimbo mmoja wa dini unasema nifundishe kunyamaza. Ahmed yani sisi yeye ndo role model wetu. Kwenye nini sasa? Yani kwa maana yake kwenye kila kitu.
Si usemaji, yani kwamba kawazidi vingi, yeye si msemaji na wewe si msemaji na kuna wasemaji wengine.
Ukisema, yani unajua tofauti ukisema role model wa mtu labda mavazi, labda utendaji wa kazi, labda mafanikio, labda kwa vitu viko tofauti tofauti. Kwa ndo maana nakuwa mzito kutoa kauli kwa sababu yani point hasa yani ya kusema yeye ni role model si.
Wao maafisa habari wa timu zote, kwa maana wasemaji.
No comment. No comment. Ila mimi kwenye eneo langu la utendaji kazi anaweza akawa bora kwenye nyanja nyingine, lakini sio kuusemea mpira wa miguu. Kuna
Anaweza kuwa bora eneo gani Ahmed Ally?
yako mambo mengi tu, kujituma, kuchekesha.
Anajituma na anachekesha.
Mimi sijui, yani mtu anaweza mafanikio ni mengi, kwa hiyo sijajua, yani kwa tofauti tofauti, lakini sio sasa hiki ambacho nakifanya nimekusemea mpira kwamba tumekaa hapo, akae hapo, nikae hapa tusemee mpira. Hapana.
Kwamba wewe umemwacha mbali.
Kwenye kusemea mpira, hili no tena ni tuanze hapa eti debate sijui, come on.
Haihitaji di mbili naye.
Mpira. Ndio maana anajiita semaji la boli, yani kuzungumzia mpira au akae hapo nikae hapa. Ndio maana nikasema mafanikio au huo role model ambao anauzungumza ni kwenye nini? Ndio maana nilianza kuuliza. Kwa hiyo naweza nikatoa comment alafu nikawa nimekunukuu vibaya wewe, kumbe yeye hakumaanisha hivyo ambavyo wewe umesema.
Umemfollow Instagram?
Sababu mwanangu mimi Ahmed mwanangu.
Angalia hapo chap chap, si una bando? Liko vizuri. Nenda chap chap kwa Ahmed Ally hapo utizame uone. Post yake ili ujithibitishie kwamba ni kweli, uridhike kwenye hiki ambacho tunakizungumza. Pengine unaweza ukawa ukapata comment hapo. Hii hapa.
Ndio hii.
Yes, soma hapo. Soma mwenyewe kwa sauti.
Umeona? Okay, nimeiona.
Soma.
Kila afisa habari
Ndoto hapo, kaanzia kwenye ndoto.
ni kuwa kama mimi. Hiyo ndo
Ndoto hiyo.
sasa ndo nimekuulizaje? Yaani come on. Ndugu yangu huyu ujue, lakini yani huyu ndugu yangu mwisho wa siku.
Sawa. Ndugu yako kwa maana gani?
Ahmed ndugu yangu mimi.
Kivipi? Kivipi?
Sikia, kila kitu kikazi, kila kitu. Mshikaji, yani kwa hiyo ni Ahmed, mimi wala sina neno.
Unapiga story sana.
Tunaongea.
Moses, ni mara yako ya kwanza kusemea timu ya ligi kuu. Bila shaka kuna vitu ambavyo unavichota kwa ambao wamekutangulia. Unachota kitu gani, lakini ni msemaji gani ambaye pengine wewe anakuvutia sana?
Yeah, of course, swali zuri sana sana sana, swali zuri. Ukiacha shoti ambayo umetoka kunipigisha hapo, ya hili ni swali zuri ambalo linaonyesha ulipanga. Mbona wanasema hizi online hazina watu ambao wanauliza maswali, zina watu wachochezi tu. Sasa mbona swali zuri kabisa hili? Kumbe maswali ya maana yapo.
Umependa.
Swali la maana, yani ukiuliza swali la maana mimi mwenyewe najisema yes, swali hili ni swali, hongera. Wala sio jambo la siri. Yani kama ulivyotoka kuzungumza, ndio mara yangu ya kwanza kusemea timu ya ligi kuu, lakini sio mgeni kwenye hivi vitengo. Nimetoka huko, nilikuwepo kwenye mambo mengine, lakini haya ya football nilikuwa nafanya uchambuzi, nimefanya kwa muda mrefu. Nimekuwa presenter kwa muda mrefu, kwa hiyo hakuna hiki ambacho labda unaweza ukasema ni kipya. Lakini kusema kuchota, of course, hamna mtu ambaye amekamilika.
Either mtu atasema public au hatasema public. Yani kila mtu ana kitu chake unique ambacho yuko nacho ambacho kwa mwingine anaweza asiwe nacho. Mimi nachokifanya, akifanya Ahmed au akafanya Ali au akafanya Alidi au akafanya Masanza, anaweza akachekesha. Vivyo hivyo ambacho labda anaweza akakifanya Ali au Ahmed, nikikifanya mimi, watu pia wanaweza wakaanza kuona nimeanza huyu kawa mweu. Kwa hiyo kwenye kazi kuna hiyo unique, lazima uhakikishe unatafuta eneo ambalo halishabiani na wenzako ili muende sawa sawa. Kwa hiyo njia anayopita Ahmed mimi siwezi kuipita, njia anayopita Ali mimi siwezi kuipita. Ndio maana mimi nilikuja hapa katikati nikasema mimi nakaa kwenye kaeneo ka kusemea mpira. Yaani haka ni kaeneo ambako mimi nipo. Kwa hiyo huwezi sasa kunikuta nikaanza sisi kujadili personal, sijui yule hiyo mimi sasa nikasema sitaki kuingia huku. Kwa hiyo inaleta utofauti. Kwa mtu ukiongea anajua yule pale ni Moses kaongea, yule pale ni Masanza kaongea, yule sijui ni Chukuchuku kaongea, yule sijui nani, sijui mbuzi kaongea, nani, si umeelewa hiyo. Kwa hiyo lazima utafute yani. Sasa ikifikia hatua ukakosa njia yako, mimi siwezi kufanya anavyofanya Ahmed na siwezi kuwa kama Ahmed, au anavyofanya Ali na mimi siwezi kuwa kama Ali. Nikitaka kuharibikiwa kwenye karia yangu ni kuiga kitu ambacho anakifanya Ahmed na mimi nikifanye, kwa sababu kwanza itakuwa ni copy, lakini pia kwa sababu mwenye uhalisia wake yupo, sitokuja kufikia target za kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo kwenye karia yangu lazima nitafute eneo langu ambalo mimi naamini nikipita mimi nitasogea. Na of course mimi nimelipata. Kwa hiyo kwa maana ya kuchota, kwa mfano sisi huku tukiwa huku kwenye makala mtu anaweza kusema yule sijui nini, lakini nje ya hapa tunaongea, tunashauriana, yani as brothers bana, ile iko hivi na hivi hivi, kwa nini nisifanye hivi na hivi, kwani so tunaongea. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake, ndio maana when it comes kwenye creativity Ali he there, sio yani no doubt, yani once come kwenye creativity Ali he there.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.